Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Yes, ni Jumatatu siku ya kwanza kabisa ya juma kwa wale wafanyakazi wenzangu. Siku inakuwaga na mangamngam sana hii Jumatatu. Ni siku ambayo inakuwaga nzito sana. Kwa nini? Mimi nafikiri majibu mnayo wenyewe. Tukumbuke ya kwamba weekend iliyotoka kumalizika, timu za Tanzania ambazo zinawakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa, nazungumzia klabu bingwa, lakini kombe la shirikisho barani Afrika, ziliweza kushuka dimbani. Mmoja akicheza Dar es Salaam Tanzania, lakini pacha wawili hawa, mmoja akicheza Ndola Zambia na mwingine akicheza kule jijini Kigali. Sasa kilichovunwa huko nafikiri kimejulikana na kimesikika. Sasa mimi nataka nikuamshe katika siku ya Jumatatu juu ya kile ambacho unastahili kukipata, ambacho naamini kitabrashi kama sio kuboresha ubongo wako, lakini lengo zaidi ni kukuburudisha na kukuamsha. Sasa yule mwana socialite yule maarufu kunako katika social media, social networks, mitandao mbalimbali ya kijamii, Mange Kimambi, yeye ameendelea kugawa ubuyu kama zawadi kwa kile ambacho kimekuwa kikifanyika kwa baadhi ya watu kutoka manyumbani Tanzania, lakini katika masuala fulani hivi. Ni mwanadada ambaye sometimes amekuwa akifurahisha, sometimes amekuwa akiburudisha, lakini wengi wamekuwa wakiona kama kuna muda anakuwa anakaraisha hivi. Sasa Mange kasemaje hapo kwenye Instagram page yake? Mange ameamka na ujumbe mrefu ambao zamu ya Vicky Kamata. Hii imekuwa kama imemlenga Vicky Kamata ambaye pia ashawahi kuwa mbunge wa viti maalum, lakini katika nyadhifa mbalimbali hapa Tanzania katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mange anasema, Vicky Kamata, dada yangu, umejua kudhalilika hise. Watoto wa marehemu Likwelile walikuja kulia machozi kwenye mitandao jinsi ulivyowalaumu, jinsi ulivyowadhulumu urithi wao. Watoto wadogo ukawatimua kwenye nyumba ya baba yao, ukabaki wewe na mwanao ambao hata sio watoto wa marehemu. Dada wa taifa, nikaingilia kati ishu yao nikakusema na kukusi uwe muungwana. Kesi ya wale watoto ilinigusa sababu na mimi nilipitia hiyo experience nilipofiwa na baba yangu. Ilibidi ni fight mahakamani, ila ulivyo huna hata haya. Baada ya ishu kuja mahakama ya dada wa taifa ulinijibu shiti. Tena nakumbuka maneno yako ulisema, haki haidaiwi kwenye mitandao, nendeni mahakamani. Haya dada, tupe mrejesho wa mahakamani, usijikaushe, maana walienda mahakamani kama ulivyotaka. Mahakama imekunyoosha kama rula. Mtoto wa marehemu aliyechaguliwa na wenzie ndio kapewa usimamizi wa mirathi. Wewe jaji amekukataa kuwa msimamizi wa mirathi. Cheti chako cha ndoa kimekataliwa. Uliambiwa ulikuwa na ndoto batili. Uliambiwa ulikuwa na ndoa batili. Nyambafu, umenyooshwa na bado hiyo nyumba utatoka. Huna hata haya, unaposti kabisa na lijumba la watu, huku watoto wa marehemu wanapata tabu. Katika vitu ulinichefua ni pamoja na mwaka jana ulivyojiposti unacheza nyimbo ya Nipo Single na Enjoy. Mjane umefiwa na mume unacheza ile nyimbo. Ka! Anyways, andika huko kwenye peji yako na hii judgment ya mahakamani, maana uliandikaga pia kuwa wakadai haki mahakamani. Ndiyo maana ukiambiwaga na wanaume sio harusi una roho mbaya. Hilo. Ndiyo maana ulikimbiwaga na mwanaume siku ya harusi una roho mbaya. Hilo. Hayo ni maneno kutoka kwa Mange Kimambi kwenda kwa Vicky Kamata, ambaye ni juu ya kile ambacho kimetokea mahakamani hapo. Vicky Kamata alikuwa akiishi kwenye nyumba hiyo inavyosemekana ni ya watoto wa marehemu, lakini sasa hivi kwa mujibu wa mahakama tayari inabidi aondoke kwenye nyumba ile. Endelea kuzinyaka za moto moto kutoka hapa Gangana Info Channel. As normal as usual, ukipenda unachokifanya you can call me Nice Sauti na Nasi, and hivi ndo tunavyoendanga.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.